Mimi niwashukuru sana kwa kunipatia nafasi na hawa ndugu zangu tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na leo nimekuja hapa kwa sababu Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni ni kulipa. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hii barabara ambayo mumeahidiwa miaka yote, nasikia mliuliza serikali ya Jomo, mkauliza ya Moi, mkauliza ya Kibaki, mkauliza ya ndugu yangu Uhuru. Ni kweli ama si kweli? Mimi niliwaambia hii barabara nitawajengea, na ndio nimefika hapa leo. Tunaelewana? Nimefika hapa leo ili niwahakikishie ya kwamba nimeweka pesa ya kutosha kutengeneza hii barabara kutoka kule Mto Mwagoji ifikie hapa Msau, iende Dawida, iende Mbale, iende Wundanyi, mpaka iungane na kule Bura Station. Mwatate hoye! Na nimesema hivi kwa sababu hii barabara mumengojea miaka 60. Nimesema kufikia Februari mwaka ujao hii barabara iwe imekamilika. Tunaelewana my friends? Si kuna wale walisema haiwezekani? Si kuna wale walisema ati Ruto atasema uongo? Hawa nitawaaibisha. Wao wanasema kwa maneno, mimi nitawajibu kwa vitendo. Ama namna gani bana? Tunaelewana? Nasikizeni. Mimi vile vile, mimi nimefika hapa leo hii kaunti yenu ya Taita Taveta kwa sababu ya mambo yenu ya maendeleo. Mbali na hii barabara, nilikuja kuanzisha barabara ingine ya kuunganisha kule Kajiado, ya kutoka kule Kajiado pitia Njukini iende mpaka Taveta. Hiyo barabara mimi nataka niwaeleze sasa, tumekamilisha kilomita 20, tumeweka lami, imebaki kilomita 40 na nitamaliza kabla ya mwisho wa mwaka huu. Pia niliwaambia ya kwamba ile barabara mliniuliza ya kutoka Ses mpaka iende iungane na Lake Jipe, hiyo barabara saa hii inaendelea, na vile vile tumekubaliana tukamilishe hiyo barabara. Hawa viongozi wenu pia walinikujia wakaniambia bado kuna barabara hasa ya kutoka mahali inaitwa Maungu iende Kasigau. Hiyo barabara leo tumeweka katika gazeti kandarasi ya kujenga hiyo barabara yenu. Mnanielewa? Pia muliniambia ya kwamba mnataka barabara ya kutoka pale Voi, mahali inaitwa Kasarani, ipande mpaka ifike Sagala. Hiyo barabara kilomita 18 nimepata pesa yake, imetangazwa leo na tutatengeneza ili watu wa hapa Taita Taveta wapate haki yao. Taita Taveta hoye! Taita Taveta hoye! Vile vile mimi nimekuja hapa leo kwa sababu kuna reli ambayo nyinyi mlikuwa mnatumia miaka nyingi. Hiyo reli ilikuja ikasambaratika, ikaharibika. Mimi nimekuja leo, bilioni 5.5 tumewapatia kujenga hiyo reli kutoka Voi mpaka ifike Holili. Tuunganishe biashara kutoka Kenya na nchi yetu jirani ya Tanzania, na hiyo reli itaenda moja kwa moja mpaka Bujumbura kule Burundi. Mimi leo naenda kuanzisha hiyo reli kwa sababu tayari Tuko na mafundi, tuko na makontrakta na tunataka kabla ya Disemba mwaka huu hiyo reli itakuwa imefika Taita kule Taveta. Nyinyi mnanielewa? Turahisishe usafiri, turahisishe mambo ya mizigo, tuhakikishe ya kwamba Kenya inasonga mbele. Pia leo mimi nimefika hapa kwa sababu hapa Voi mahali mnafanya maadhimisho kila mwaka na mambo ya michezo, hakuja kuwa na stadium ya watu wa Taita Taveta County. Nimewapatia milioni 950 kujenga stadium hapa Voi, mahali mnaweza vijana wenu waweze kufanya michezo, tuweze kufanya mikutano, kwa sababu wakati tunajenga sehemu zingine za Kenya lazima tujenge hapa Voi, hapa Taita Taveta County. Tunaelewana jameni? Hiyo kazi mimi naenda kuianzisha leo iendelee, na hiyo stadium pia nimesema hiyo stadium ikamilike by December this year. Watu wa Wundanyi hoye! Nasema tuendelee na kazi. Niliwaambia tutawasomesha hawa watoto wetu. Tumeajiri walimu 100,000 kwa miaka 3. Leo pia nataka niwaeleze watu wa Taita Taveta County, mimi nawaambia shukurani, kwa sababu wakati tuliwaambia tunataka kubadilisha mfumo wa mambo ya afya, tukasema ile NHIF ilikuwa ni ya watu wenye wako na kazi, wako na uwezo, wako na pesa. Tuanzishe mfumo ingine ambayo itawajumuisha wananchi wote, wale walio na kazi, wasio na kazi, wale wako na uwezo, wale wasio na uwezo, wale wako na pesa, wasio na pesa, wote tuwasajili ndani ya program ya SHA. Leo hapa Taita Taveta County wananchi 340,000 wamejiandikisha ndani ya SHA. 68% of Taita Taveta County today are registered in SHA. Tumelipa shilingi milioni 600 in the last one year kuwalipia wananchi wa hapa walioenda hospitalini. Na tumesema hatutaki afya iwe ni starehe ya watu matajiri. Hapana, afya ni haki ya kila Mkenya wa taifa letu la Kenya, kwa sababu hivyo ndivyo katiba ya Kenya inavyosema. Ndugu zangu watu wa Msao, tunaelewana jameni? Mimi nawauliza kwa sababu huyu mbunge wenu rafiki yangu Bwana Shake, huyu muungwana Bwana Shake amekuja kwangu mara nyingi tukishughulikia hii mambo ya maendeleo yenu ya barabara ya stima hapa kwenu, hii Taita Taveta County. Mwaka huu tumewapatia pesa milioni 900 ya kuongeza wale ambao hawana stima makwao, tuwawekee stima makwao. Na huyu mbunge wenu atashirikiana na mimi ndio tujue ni sehemu gani hakuna stima, tutashirikiana. Huyu mama Haika Misigi ambaye ni mama kaunti wenu wa hapa, tumeshirikiana na yeye, tumeshirikiana na gavana wenu na tumekubaliana hapa hakuna siasa kwa sasa. Hapa tunanyorosha mambo ya maendeleo kwa sasa. Kuna siku tutakuja kupanga siasa ama namna gani? Tuendelee na kazi ama tusiendelee? Na mimi nawauliza ndugu zangu watu wa hapa Msao, si ndio? Haya mambo yote, hii barabara yenu, hii reli iko hapa, imefika juzi wakati nimechaguliwa rais ama ilikuweko? Si ilikuweko? Wale walinitangulia, si haikuwezekana? Si imewezekana saa hizi? Mimi nataka niwaambie wale wengine ambao wanaongea maneno mingi, si mnajua kuna watu wa porojo, wale watu wenye pepo ya mambo ya ukabila na chuki. Mimi nawaambia tafadhali, nyinyi wangwana, tafuteni maono, tafuteni mpango, tafuteni sera, tafuteni ajenda. Wacha fitina, wacha ukabila, wacha ubaguzi, wacha chuki. Sisi ni watu wa taifa letu la Kenya, na mimi Nimesema kwa mapenzi ya Mungu tutaunganisha taifa letu la Kenya, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, sehemu zote za Kenya zipate nafasi ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli bana? Si hapa nyuma kumekuwa na ubaguzi, sehemu zingine zinashughulikiwa, sehemu zingine zinabaki nyuma. Ndio nimesema kwa vyovyote, hatutaki tena siasa ya ukabila, hatutaki chuki, hatutaki migawanyiko, hatutaki ubaguzi. Tunataka serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na ndio sababu hiyo nilitengeneza serikali ya broad based, nikaleta hata wale ambao tulishindana na wao. Leo tuko serikali moja, na hapa mbele tutapiga kura pamoja, kwa sababu tunataka umoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Ndugu zangu watu wa Musau, mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi, tujenge hii barabara, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu, tupange mambo ya stadium, nijenge reli, tuende na maendeleo. Wangapi wanasema tuendelee jameni, tuendelee, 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 tuendelee? Munasema nyinyi, huyu muungwana wa kujaa, huyu gavana wetu huyu wa kujaa, huyu gavana si alikuwa mjumbe wenu? Huyu muungwana si alikuwa mjumbe wenu? Si kwa mapenzi ya Mungu leo yeye ni gavana? Mimi nawauliza ndugu zangu watu hapa Musau, huyu gavana wenu mnamruhusu afanye kazi na mimi? Ndio nipange Taita Taveta, nipange ya mambo ya maji, nipange hii barabara. Wangapi wanamwambia mheshimiwa gavana afanye kazi na mimi? Basi bwana gavana, unajua inasemekana amri ya wananchi ndio amri ya Mungu. Sasa wewe uko na amri ya wananchi, tufanye kazi pamoja, tubadilishe Taita Taveta County jameni, ama mnasemaje? Na huyu mrembo wetu Haika Misigi, mnasema nifanye kazi na yeye, nishirikiane na yeye? Huyu mama wetu wa county, nasikia anatafuta nafasi gani safari hii? Anatafuta nafasi gani safari hii? Anatafuta nafasi gani safari hii ya seneta? Mnasema nishirikiane na yeye? Huyu mbunge wetu Peter Shake jameni, huyu mtu wa Mungu huyu, huyu Canon, huyu Canon, huyu Canon anatosha ama atoshi? Huyu mtu wa Mungu anatosha ama atoshi? Mnasema tushirikiane, niendelee kupangana na yeye kwa mambo yenu ya maendeleo, ile ya stima tupange, ya hii barabara tupange. Wangapi wanasema nipangane na yeye jameni? Very good. Niko na ndugu yangu Granton Samboja. Si nyinyi mnajua alikuwa gavana wetu wa zamani, si ndio? Huyu muungwana ako area. Wapi nduru ya rafiki yangu Granton Samboja jameni? Niko hapa na ndugu yangu Mruttu ambaye alikuwa gavana wetu pia. Wapi nduru ya huyu Mruttu? Tufanye kazi na yeye. Huyu Samboja tufanye kazi na yeye, sio? Huyu Mruttu tufanye kazi na yeye, sio? Hawa viongozi wote tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Si jameni, umoja ni nguvu, tushirikiane. Hebu nione amri yenu ya kusema tufanye kazi pamoja, tufanye kazi pamoja. Kwa hivyo nyinyi watu wa Musau, ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati watu wa Musau mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Musau, nione tutam, tutam, tutam.